Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, matukio ni mengi sana leo ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa tunavyozungumza ni kwamba kuna video hapa ambayo inaonekana kwa uzuri kabisa ujauzito wa Paula pamoja na nguo yake ambayo amevaa safi katika mwonekano fulani amazing mzuri. Watu wanasema bwana Paula, hii mimba imempendezesha sana, amenenepa, amekuwa safi, amekuwa kibonge. Yakasa kwamba yani kipindi mimba yangu iko hivi nilikuwa nimechoka, lakini mimba za sasa hivi watu wako pambe tu. Yakasa kwamba haya mambo ya kushikana tumbo sio mazuri hadharani, hata kama ni ndugu. So huyu hapa anasema mambo ya kushikana matumbo hadharani sio vizuri hata kama ni ndugu, manake anaweza akapitishia jambo lake, au sio? Alafu mwisho wa siku mambo yakienda ndivyo sivyo. Kwa sababu kwamba mimba gani kubwa wewe wakati kizazi umeshakivunja. Yakasa kwamba na mayai ya uzazi nimeyala mwenyewe shangingi mie. Yakasa kwamba haya mambo ya kuruhusu kila mtu kushika tumbo So watu manake imani za kishirikina ndo zimejaa sana humo. Wanasema mambo ya kuruhusu kila mtu kushika tumbo lako aisee. Watu wanasema hapana bwana, hapana, haiwezekani, sio fresh. Huyu akaja akasema kwamba mimi anasema kwamba oh, watu wanaheka heka jamani. By the way, Paula amependeza kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nawapenda jamani, ona Paula alivyo na furaha mpaka raha. Huyu akaja akasema kwamba amependeza kweli kweli Paula na vazi lake hilo la pili. Huyu akaja akasema nimeumbuka. Anasema kumbe mtoto ni wa kike. Wale ambao walikuwa wanasema mtoto na kiume, tumeumbuka. Yakaja akasema mbona Jaiva alisema ni dume? Yakaja akasema sikawachanganya wambea, kwa sababu kwamba tunaumbuka jamani, kwa sababu kwamba kwani hamkumuona photoshoot rangi walizozivaa. Yakaja akasema rangi walizozivaa, viatu walivyoshika na rangi iliyotoka hapo ni sawa. Yakaja akasema kwamba Paula ajiandae kupata ekaeka kama alizowafanyia yeye wazazi wake. Yakaja akasema da jamani, kwa hiyo maji hufuata mkondo. Anasema kwamba Mungu amwepushe jamani Paula. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tuliojua ni wa kiume tujuane hapa jamani. Huyu akaja akasema nimo mimi, kwa sababu kwamba miaka 20 ni mingi, Paula atakuwa anafanya baby shower ya mwanae. Huyu akaja akasema kwamba toba, mtoto atafanana na baba, sijapenda. Huyu akaja akasema jamani, mtoto wa Marioo ataringa tabia za kina ataiga tabia za kina Masanja. Yakaja akasema Kajala kapata mke mwenza, ligi linaendelea. Kwa sababu kwamba ngoja tuone siku ya kujifungua, maana Mungu achelewi kufanya mapinduzi yake. Kwa sababu kwamba mtoto atavaa pinki huyu, maana mama yake anavopenda. Huyu akaja akasema kwamba sasa endelea kuposti mimba za watu, ushindwe kutafuta yako. Huyu akaja akasema pia kwamba atakuwa daddy's daughter huyo. Yakaja akasema mimi niliona tu zile pinki za Lamata nikajua hapa lazima ni mtoto wa kike. Kwa sababu kwamba hata mimi pia, kwa sababu kwamba nilitamani sana awe boy, Marioo amfundishe ama piano, cute baby girl. Yakaja akasema kwamba nilimwambia Zuchu kuwa ni wa kike. Anasema kwamba okay. Huyu akaja akasema kwamba Chino naye jamani kama akaturisha matango poli vile. Yakaja akasema wow, Kajala Junior, kwa sababu kwamba hata tunge kuibia siri wala usingesikia. Yakaja akasema kwamba leo haujabeti ile kitu. Yakaja akasema pia kwamba leo wamepatikana waliosema mtoto ni wa kiume. Yakaja akasema kwamba tuliwaambia jamani, kwa sababu kwamba haya peleka Yakaja akasema pia kwamba walitudanganya sana wakasema eti ni boy. Hongera sana kwake Paula. Yakaja akasema kwamba kumbe ni wa kike, da Jaiva muongo sana bwana yule. Yasa kwamba asiwe kafanana tu na mshua, itapendeza zaidi. Yakaja akasema kwamba wow, this is so cute. Marioo kama hajapenda fulani hivi. Yakaja akasema kwamba mbwa wewe, kwa sababu kwamba tunafurahia mjukuu, lakini Marioo why asioe? Naona bwana kwamba Marioo kwa nini asioe, ili basi wafurahie mjukuu ndani ya ndoa. Ngao sio? Kwa hiyo hapa nasema tunafurahia mjukuu lakini why Marioo asioe? Mwingine pia akaja akasema kwamba Anasemaje huyo? Anasema kwamba watu mlijua kubisha lakini imekula kwenu. Yakaja akasema pia kwamba mpunguzake umbea, kwa sababu kwamba nilisema mimi maana nini, nishaonaga zamani, kwa sababu kwamba mtoto atakuwa sungusungu kama mama yake. Yakaja akasema nimefurahi sana jamani, namuomba sana Mungu azidi kuwajaza nguvu, mzidi kupendana kila siku na awalindie mtoto wenu. Anasema kwamba na watu wabaya nawapenda sana nyie familia. Yakaja kwamba nilikuwa nawaambia watu lakini mkamwamini Chino kusema kwamba mtoto ni wa kiume. Kwa sababu kwamba da hapa nasikitika sana kuwa Paula naye ataitwa bibi mapema kama bibi yake mtoto. Sawa kwamba da maji hufuata mkondo. Kwa sababu kwamba jamani, raha tumbo la uzazi limenicheza walai. Huyu akaja akasema kwamba mtaweka wapi sura zenu mliokuwa mkisema mtoto ni wa kiume. Kwa sababu kwamba sijui nilie, sijui nalia nini jamani. Akaja akasema mbona umeumbuka? Kwa sababu kwamba jina lako la utani nalijua. Kwa sababu kwamba nilijua tu sababu hata location walivaa picha, kwamba walivaa picha bibi leo kavaa pink. Hii ni picha alikuwa anamaanisha pink. Kwamba nilijua tu sababu hata location walivaa pink, bibi leo pia kavaa pink. Kwa maana yake kuvaa hayo mavazi ya pink na vitu vya pink pink maana yake vinaonyesha kwamba mtoto atakuwa ni wa kike, au sio? Yeah. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba bora msianze kusema kazaa. Yakaja akasema pole sana ise, kwa sababu kwamba mbona picha sio clear jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba tena ukome kweli kweli, kwa sababu kwamba mpaka nimelia jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba do jamani, njooni huku muone mambo yameiva. Huyu akaja akasema kwamba Marioo alivyo na sura mbaya, hako katoto sipati picha. Huyu akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba wewe ushajiona, lakini hata utupwe hatukuokoti.
Begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.